Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Asante sana mtazamaji wa KismatyTV. Vile vile niseme shukrani za dhati kabisa kwa kuendelea kutufuatilia katika channel yetu. Kumbuka kwamba leo nipo kitaani na nikukaribishe kabisa kwa moyo mkunjufu katika kipindi hiki cha IQ. Maswali hapo kwa hapo unaweza ukatujibu, vile vile tukaangalia kwamba umepatia au ndio hivyo umeenda ile chaka. Jina langu ni Gunda Kisalia. Kitu nachokuomba kwamba uweze kusubscribe TV yetu au uweze kubonyeza na kile kitufe kilichokuwa pembezoni mwa neno subscribe uweze kujipatia update mbalimbali. Nipo na mzee wangu hapa, atajitambulisha na anaitwa nani na yeye anafanya shughuli gani hapa alipo. Mzee, habari za saizi?
Salama, habari za kazi?
Namshukuru Mungu.
Sawa, mimi naitwa Athmani.
Ndio.
Shughuli yangu kubwa ni kuendesha bodaboda, kutoa abiria hapa, na kituo changu ndio hicho hapo, na mtaalamu kwenda kule na kurudi tena.
Ndio. Ndio. Okay, sawa sawa. Mimi nataka nikuulize maswali.
Na
Swali hili jepesi kabisa na kila siku upo na chombo chako cha bodaboda. Tena swali hili linatoka kabisa moja kwa moja katika chombo chako.
sawa, niko tayari kabisa.
Uko tayari? Kabisa. Okay, nataka uniambie kipima spidi katika kifaa chako kinaitwaje?
Speed meter.
Kinaitwa speed meter. Ni kweli mzee?
Nafahamu ndio yenyewe speed meter hiyo ambayo inayokaa kwenye kaunta pale dashboard.
Ndio.
Ndio.
Hamna neno jingine?
Neno jingine kama lingine mimi silifahamu zaidi, lakini ndio unaona hiyo inasoma kama speed meter, yani mwenyewe ukienda kwa kilomita inavyotembea.
Sawa sawa. Bwana mzee naona amepatia. Amepatia kabisa. Lakini mbona mimi kama naona kama umenidanganya vile.
Mimi sijui kwa jina lingine, lakini nikienda kwa mafundi anasema labda kuna waya RM imekatika kwa ajili ya kusomea dashboard ya speed meter inayosoma pale.
Okay, sio kesi. Kazi mzee amepatia. Mimi sio hivyo, hayupo peke yake, nipo na mzee mwingine hapa. Sasa hizi.
Salama.
Ndio. Unaitwa nani na unajulikana kwa jina gani maeneo haya?
Jina hili mi kwa jina langu najulikana kama mzee wa bajaji, lakini naendesha bodaboda.
Ndio. Unaendesha bodaboda pamoja na bajaji.
Hapana, jina hilo naitwa jina tu, lakini sio kwamba naendesha bajaji, lakini naendesha pikipiki ambayo ni inaitwa bajaji, lakini sio bajaji ya gurudumu.
Ndio. Ndio. Okay, sawa sawa. Vile vile ukiachana mbali na kuendesha bajaji, unajishughulisha na nini vile?
Mimi najishughulisha mimi sana sana, biashara yangu hapa mjini ni hii bodaboda.
Boda boda. Okay, sawa sawa. Mimi na swali lako jepesi kabisa. Uko tayari mzee?
Niko tayari kabisa.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Kabisa.
Haya, binadamu anavuta oksijeni. Je, naye kuku anavuta hewa gani?
Oksijeni hiyo hiyo.
Kweli?
Kweli
So carbon dioxide.
sijui hiyo, mimi ninachojua oksijeni kwa mnyama yote ndio inayomsaidia.
Mbona mimi nadhani kama ni carbon dioxide hivi.
Sasa hilo mimi sijui, sijasoma hiyo mambo mimi.
Haujasoma hayo mambo.
Hayo mambo sijasomea.
Sawa, tuachane na hilo hilo, labda itakuwa gumu kwako. Labda wewe ni mfuatiliaji wa mpira?
Ovyo ovyo, sio sana.
Sio sana. Okay, sawa. Nakuuliza katika mpira. Sasa hivi katika ligi kuu imefikia wapi?
Kabisa.
Okay, sio kesi, sio mada vile vile. Nadhani umepata kumuona mzee naye akiwa amejitahidi kujibu maswali yake kama ni jinsi nilivyokuwa nimemuuliza. Kitu ninachokuambia kwamba endelea kuwa nasi. Hapa tu ndo mwanzo. Tunaenda kwa watu wengine nao tuweze kuwajua. Asante sana. Bado naendelea kupita kitaa hadi kitaa, kuweka nukta hadi nukta, kuhakikisha kwamba wewe unaotufuatilia uweze kupata yale ambayo nia yangu na dhumuni kabisa ya kufikie. Sawa eh?
Mm.
Unafuatilia?
Historia.
Unafuatilia historia.
Eh.
Tangia Tanganyika. Tanga?
Tanganyika.
Sio Tanga.
Mm.
Tanganyika.
Mm.
Sawa?
Mm.
Rais wake alikuwa ni nani?
Tanganyika. Ah, hamna rais wa Tanganyika.
Bali
Tanganyika ilikuwa na rais.
alikuwa ni nani? Au ilikuwa ni yenyewe yenyewe tu?
Eh, si hiyo ilivyounganishwa ndio ikawa, ilivyopata uhuru ndio ikawa imeunganishwa Tanganyika na Zanzibar tukakuwa tu Tanzania.
She, acha utani bana.
Eh, bwana.
Kwa nataka uniambie Tanganyika ilikuwa inajiendesha yenyewe yenyewe tu, yani watu walikuwa wanakaa holela holela yani.
Sasa wakoloni ndo walikuwepo, lakini haikuwepo na rais.
Ah, ilikuwa ina wakoloni. Hebu angalia pale, waangalie pale watazamaji wanaokuangalia pale.
Naangalia.
Kabisa kabisa.
Oji kabisa yani.
Tanganyika haikuwepo na rais yoyote.
Haijakuwa na rais yoyote.
Bali alikuwepo nani?
Walikuwa wakoloni tu.
Alikuwa wakoloni. Tanganyika hiyo.
Eh.
Ah. Wewe jamaa umetisha kinoma hayo.
Au sio kawaida tu.
Ah, hivi hebu niambie. Kwani Mwalimu Julius Kambarage yeye Nyerere, yeye alikuwa anafanya nini yani nini mpaka yani ile pap Tanzania hiyo?
Wapo walipambania. Kwani Mwalimu Nyerere tena alipambania Tanzania? Mwalimu Nyerere.
She.
Yeye alikuwa ni rais wa kwanza tu wa nchi, lakini wako walipambania nchi.
Kazi ya tano ilikuwa inafanya nini?
Eh?
Kazi ya tano.
Ah, sasa kwenye jiografia na historia huko sio mjuzi sana, maana mimi mwenyewe shule ilikuwa chachu.
Da.
Cheche babake.
Ah.
Eh.
Mungu anakuona she.
Kweli kabisa.
Basi wewe fanya tu ile, kama leo unaweka pozi tu ile.
Eh, oji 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 oji.
Da. Haya bwana.
Asante.
She wangu kweli hivi?
Eh, fresh kabisa.
Kabisa yani hata tano kabisa, tano kabisa, tano kabisa.
Sielewi kabisa hata tano ni nini. Sijui kabisa.
Da. Okay, poa basi.
Asi, karibu sana.
Da, oji yani.
Eh, asi.
Ile ile ngai ngai yani.
Ngai ngai barida ni kulwa pia hadi kwa
Da. Haya bwana, poa bwana.
Haikatai watu.
Huyo bwana rais wa kwanza Tanganyika alikuwa anaitwa nani?
Rais wa kwanza wa Tanganyika ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Tanganyika ndo alikuwa ndo rais wa kwanza huyo. Na Tanzania rais wa kwanza alikuwa nani?
Ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ndugu yangu, hapo kuna mambo mawili hapo tofauti. Tanganyika na Tanzania.
Mwanzoni Tanzania ilikuwa haitwi Tanzania, ilikuwa inaitwa Tanganyika.
Sawa. Rais wa Tanganyika alikuwa anaitwa nani?
Ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ndugu yangu, ni kweli kabisa.
Ni kweli.
Ndugu yangu, ni kweli? Okay, poa, fresh, hamna noma. Ni kweli kabisa.
Ndio.
Una hakika kabisa alikuwa
Na uhakika. Na uhakika.
Bwana, hii ni iko poa sana. Kwa hiyo unataka uniambie tangia Tanganyika mpaka alivyokuwa rais wa Tanzania, kwa mpaka akaja akastaafu, akaingia mwingine, kwa hiyo ameshika awamu ngapi hapo mpaka hapo?
Ameshika awamu kama
Au ametawala kwa kipindi cha mwondoko wa ngapi hapo?
miongo mingapi?
Miongo mingapi hapo?
Miongo kama 17.
17 toka Tanganyika mpaka Tanzania.
Aliongoza kutoka Tanganyika mpaka ilipokuja kuungana na Zanzibar ikaitwa Tanzania,
Aha, kwa hiyo alivyotoka Tanganyika akaileta mpaka muungano.
mpaka muungano wa Zanzibar mpaka
Kwa hiyo Tanganyika zamani ilikuwa ni nchi.
Tanganyika. Zamani ilikuwa nchi.
Ilikuwa ni nchi. Okay. Na rais wake alikuwepo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Bana, isiwe kesi, mimi najua wewe unajibu. Mimi sina jibu, jibu katoa huyu hapa. Na mimi kazi yangu kuwakilisha tu. Mwenye jibu umemsikia. Bwana, asante sana. Asante sana. Bwana, mimi Lowassa, okay.
Naitwa Lowassa.
Hilo ni jina lako maarufu.
Ndio.
Sasa bwana Lowassa, mimi na swali. Swali langu kama ifuatavyo.
Karibu. Ndio.
Mnyama kangaroo ana maziwa matamu sana.
Ndio.
Je, ukiachana na mbali na mnyama kangaroo, ni mnyama mwingine yupi ambao maziwa yake ukaamua ni matamu?
Ndio. Ng'ombe.
Kwa hiyo ng'ombe ana maziwa matamu zaidi ya kangaroo.
Ndio. Kwa sababu maziwa kangaroo sijawahi kuyaonja.
Kwa hiyo unakubaliana kwamba kangaroo ana maziwa yake si matamu zaidi ya ng'ombe?
Kabisa, kwa sababu sijawahi kuyaonja.
Mbona yapo?
Hapana, sijawahi tumia.
Nikutolee?
Nitolee tu, sijawahi tumia.
Ah, jamangu bana, hapana.
Ya, sijawahi tumia.
Basi poa, kama hujaitumia basi ona pale katika kioo, wewe fanya ile yapo ile kama umebeng vile.
Ndio.
Mnyama kangaroo anatoa maziwa, tena maziwa yake matamu kabisa. Je, Katika mifugo yote ambayo mnaomiliki nyumbani, maziwa yake ni mnyama gani ambaye anatoa maziwa mengine matamu zaidi ya kangaroo?
Ng'ombe.
Ng'ombe. Wewe?
Ni ng'ombe. Ni ng'ombe pia.
Ng'ombe.
Ni ng'ombe.
Ah, wewe?
Ng'ombe.
Wewe?
Ng'ombe.
Mbona mimi ninakunywa maziwa ya kangaroo ni matamu kinoma zaidi ya ng'ombe. Ukiyagandisha yani ile wiwi yani. Eh? Nijibuni basi swali basi, msicheke basi.
Mimi sijawahi kula ya kangaroo.
Lakini kangaroo ana maziwa.
Huyo kangaroo yenyewe hata simjui kwa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.